Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo wa Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate, ambapo mchezo huu utakwenda kuchezwa tarehe 10 ya mwezi wa 8 mwaka 2023 majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkwakwani Tanga, ambapo tunashuhudia mshindi kati ya Simba na Singida Fountain Gate moja kwa moja atakwenda kukutana na mshindi kati ya Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Azam Football Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira atakwenda kuanza ile kampeni ya kwenda kutoa vikombe vyote vile ambavyo Simba watakwenda kushiriki msimu, kwa sababu Simba malengo yao ni makubwa. Timu kubwa huwa na malengo makubwa ya kubeba vitu vikubwa. Ndio hivyo Simba wataanza kuonyesha makali yao katika kampeni ya kombe la Ngao ya Jamii. Kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kushinda mbele ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, embu bonyeza like katika video hii, alafu shuka eneo la comment katuambie katika mchezo huu, je, klabu ya soka ya Simba itafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi mbele ya Singida Fountain Gate? Kuelekea katika mchezo huu tunaona historia inaonyesha Simba Sports Club na Singida Fountain Gate wamekutana mara mbili, wakati Singida Fountain Gate ikiitwa Singida Big Stars, na katika mara mbili hizo ambazo wamekutana ni michezo ya ligi kuu ya NBC katika msimu uliomalizika 2023 2022, ambapo rekodi zinaonyesha Simba alishinda mara moja huku sare ikiwa ni mchezo mmoja. Katika mchezo ambao walikutana mara ya mwisho, basi mchezo ulichezwa tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2023 katika dimba la Mkapa. Simba alishinda bao 3-1, mabao ya Simba akifungwa na Jean Othos Baleke, Ntibazonkiza na Sako, huku bao la kufutia machozi kwa upande wa Singida Fountain Gate likifungwa na Bruno Gomes Barroso kwa mkwaju wa faulo. Sasa kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate, huenda Simba ikapata pigo kubwa kwa sababu kuna taarifa kutoka TFF zimeweza kusema kwamba wachezaji wote wa kigeni wa klabu ya soka ya Simba bado vibali vyao havijaweza kufikishwa pale TFF. Kwa hiyo wachezaji hao kwa mujibu wa TFF ni kwamba kama wasipopelekwa vibali vyao basi moja kwa moja watakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Wachezaji hawa ni kama ifuatavyo. Mchezaji ambaye wa Simba ana uwezo wa kukosekana kwa sababu vibali vyake kupelekwa basi ni kama mchezaji Che Malone Fondoh, mchezaji Henock Inonga Baka Varane, Fabrice Luamba Ngoma, Sadio Kanouté, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, Willy Essomba Onana, Luis Miquissone, Kramo Aubin, Moses Phiri, Peter Banda na Jean Othos Baleke. Hawa ni wachezaji wa kigeni ambao mpaka sasa tunavyoongea vibali vyao havijapelekwa. Kama vikipelekwa basi moja kwa moja watakwenda kucheza katika mchezo huu. Wasipopelekwa vibali vyao basi hawataonekana sehemu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini wachezaji ambao watakwenda kukosekana kabisa ni Chama, ambaye Chama tunafahamu kwa upande mwingine anatumikia adhabu ya TFF, ambapo Chama alifungiwa na TFF kukosa michezo mitatu kutokana na kumkanyaga Abdalla Kasim katika mchezo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Chama katika mchezo huu hatokuwepo, na bila kusahau mchezaji mwingine ni Aishi Manula, golikipa namba 1 ambaye kwa sasa bado anauguza majeraha yake. Kwa hiyo Aishi Manula naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Singida Fountain Gate. Lakini habari ndio hiyo kutokana na Simba kukosekana kwa wachezaji wake. Nenda eneo la comment ka comment. Je, kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu kukosekana kwa wachezaji wa Simba wawili Aishi Manula pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama, je, kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaona Simba ikiwa wapi? Asante kwa kuwa nasi.